Asanteni sana. Karibuni tufuatilie tena kitu kingine cha Kilichats Show. Tunafuatilia entertainment ya Tanzania na safari hii ni Nani Mtani Jembe. Kama kawaida tutakuwa tukiwaletea kile kinachoendelea katika promotion kubwa ya Nani Mtani Jembe, huku tukiwa na wageni wetu kikwetu kwetu zaidi, kikili zaidi na kitanzania zaidi. Au sio jamani? Mimi naitwa Gardner G. Abash, na katika wakati huu tutaendelea kuwapa majibu ya jinsi ambavyo msimamo ulivyo wa promotion ya Nani Mtani Jembe. Na pamoja na promotion hiyo tutakuwa tunaendelea kuwashawishi jinsi ya kupiga kura kwa ajili muweze kuipa timu yenu Simba au Yanga ushindi katika Nani Mtani Jembe wa kuchukua fedha taslimu milioni 80 au milioni 20. Nani atachukua, Simba au Yanga? Basi tutakuwa na wageni, tutacheza nao, tutafurahi nao, tutawafahamu zaidi, lakini pia na wao watatuonyesha mapenzi yao kwa Simba na Yanga. Na moja kwa moja nianze kuwakaribisha wageni wetu. Wa kwanza ni mrembo, mwigizaji hodari na pia ameshakuwa mashuhuri na ni mshabiki mkubwa wa mchezo wa mpira wa miguu. Tafadhali mpigieni makofi na mkaribisheni Irene Uwoya. Mgeni wetu mwingine kwa siku nzuri kubwa ya leo, mwigizaji hodari wa filamu za bongo hapa nyumbani Tanzania. Mpeni makofi tafadhali JB. Basi msisahau kutumia Twitter kwa ile hashtag ya Kilichats. Na kwa sasa hivi pia endelea kufuatilia promotion yetu ya Nani Mtani Jembe, msimamo uko vipi? Nani anaongoza, Simba au Yanga? Wiki iliyopita pamoja na wiki hii. Lakini zaidi ya hapo, unapotumia bia ya Kilimanjaro Premium Lager, endelea kuipa timu yako unayoipenda ushindi wa fedha taslim pamoja na ushindi wa uwanjani. Unachukua kizibo, kuna namba ya siri, unaandika jina la timu yako pamoja na namba ya siri hiyo, unaituma kwenda katika namba 15415 uweze kuwezesha Simba au Yanga ipate ushindi. Nani atashinda? Nani Mtani Jembe? Asanteni sana. JB, karibu sana.
Naam. Asante.
Irene, kwa hizi jezi zenu peke yake inaonyesha kabisa Irene Yanga, ndio sio?
Damu.
Yanga damu. Na kwa bahati nzuri nafahamu JB huwa ni mshabiki mkubwa wa Simba. Mpeni makofi. Sasa katika Kilichats Show leo tutawapa maswali kidogo kuhusiana na timu hizi mbili kwa sababu wanazipenda na wanazifuatilia, wao watajibu. Atakayejibu kwa kupata pointi 5 zaidi, pointi ni 5. Atakayejibu vizuri zaidi kukusanya pointi zote 5, basi ndio yeye atakuwa amekusanyia timu yake ushindi. Njia tutakayoitumia ni ile ile ya vipulizo. Cha kwako hiki, cha kwako hiki. Jamani, nitauliza swali. Atakayepuliza filimbi wa kwanza nitampa nafasi ya kwanza kujibu swali hilo. Ukikosa swali nakupa yellow card. Ukikosa mara ya pili nakupa kadi nyekundu, mchezo umeishia hapo hapo. Mko tayari? Nani nahodha wa Simba Sports Club?
Joseph Owino.
Filimbi wa karibu. Simba walipata neno Simba lini?
1971.
Mwenye namba 10 kwenye jezi Simba nani? Irene.
Shabani Kasigi.
Ni nchi gani Simba ilichukua ushindi wa Tusker Challenge? JB.
Kenya.
Okay, swali jingine. Ali Batez aka
AKA ndo Batezi.
Amepata. Wakati Simba inaitwa Sunderland, walicheza mara ngapi ligi ya Tanzania?
Mara mbili.
Amepata. Okay. JB, mbona ushiki filamu mkononi? Makao makuu ya Yanga.
Ya Jangwani.
Amekosa. Amekosa.
Nataka niseme makao makuu ya Yanga.
Amekosa. Amekosa.
Nitaka niseme makao makuu ya Yanga.
Yako wapi?
Jangwani.
Amekosa.
Niyokosa vipi?
Jibu ni Jangwani na Twiga.
Toka hapa Jangwani.
Ndio jibu, Jangwani na Twiga.
Jangwani. Jangwani. Jangwani.
Jangwani na Twiga. Jibu ni Jangwani na Twiga.
Jangwani. Ni Jangwani.
Eh?
Okay, jamani, jibu liloto hapa ni Jangwani. Amepata. Okay. Yanga wana matawi mangapi?
Zaidi ya 80.
Amepata. Na ndio swali letu la mwisho. Irene amewezesha Yanga kuchukua point siku ya leo. Makofi kwake. Ikiwa bado tupo na Irene Uwoya pamoja na Jacob Stephen JB, tutapata mapumziko mafupi, lakini kama uko nyumbani basi fungua Kilimanjaro Premium Lager, na kama uko kwenye bar kama sisi hapa kwenye Kili Bar, fungua Kilimanjaro Premium Lager. Kwenye kizibo cha Kilimanjaro Premium Lager kuna namba ya siri. Chukua namba hiyo, andika kwenye ukurasa wa message ikitanguliwa na jina la timu yako, alafu utume kwenda katika namba 15415. Hivyo tu utaiwezesha timu yako kuwa mshindi wa Nani Mtani Jembe. Tupumzike kidogo.
Vipi? Zungusha.
Zungusha, leta kama tulivyo, fungua ina hii na hii na hii kili.
Fungua akili na uburudike, uburudishe ufunguke, sherekea kikwetu kwetu, leo batabatani ni kwetu, mimi nawe rafiki, tupate mzuka, fanikisha, zungusha tena, zungusha tena, kili yatupa burudani, shika kili mkononi, bila tunaopa burudani, kikwetu kwetu uwanjani, zungusha kili na ufurahie, na ufurahie, zungusha kili na ushereke, na ushereke.
Muziki kwetu kikwetu kwetu, ina ladha yake. Ruka, karibuni wote tufurahi wote.
Tena zungusha.
Zungusha.
Kilimanjaro Premium Lager, bonge la kiburudisho kwa Watanzania.
Oh yes. E bwana, Yanga oye. Si babu. Tunaendelea na Kilichats Show. Na sasa ukiangalia katika screen yako utaona matokeo ya Nani Mtani Jembe jinsi yalivyo msimamo wake kwa sasa hivi. Usisahau kuendelea kutuma message katika Twitter kwa kutumia hashtag ya Kilichats. Naamini kila mmoja tayari amekushazungusha kikwetu kwetu, na sasa ni wakati wa sisi na wageni wetu kwenda katika mchezo wetu wa football kikwetu kwetu zaidi. Karibuni jamani. Karibuni katika Football kikwetu kwetu. Upande huu ni Yanga kwa Irene, upande huu ni Simba kwako JB. Utapata nafasi ya kuchukua mshabiki mmoja akusaidie. Na Irene pia utapata nafasi ya kuchukua mshabiki mmoja akusaidie. Nani atamsaidia Irene? Unaweza? Unaweza mchezo? Njoo. Atakayemsaidia JB? Njoo. Faster. Okay. Tuna magoli matatu mezani. Ukifunga yote sawa, ukifunga mawili mwenzako akapata moja, na maana wewe ni mshindi. Tumeelewana? Hakuna draw. Tuanze? Hiyo Yanga wamepata. Yanga moja. Okay, tunaendelea.
Piga goli wao.
Bwana, Simba amepata moja moja. Okay. Haya.
Ah, wewe usicheze huko bwana, vipi?
Wewe tunasaidiana.
Ni timu, ni timu, ni timu.
Timu.
Ni timu, ni timu. Okay. Eh, bwana. Yanga Simba. Hongera sana. Hongera sana. Good game, okay? Karibu kae. Hongera sana Irene. Sikujua kama ni mpenzi mkubwa kiasi hicho wa Yanga. Huwa unaenda uwanjani?
Sana tu.
Okay. Unashangiliaje?
Mimi mpaka wananipiga Simba.
Eh, bwana. Aisee, safi sana. Irene, ulishiriki shindano la Miss Tanzania katika mwaka ambao ulikuwa ni wa ushindani ukiwa na marafiki zako kama kina Wema, Jokate na wengine wengi. Ijapokuwa hukutokea mshindi, lakini mpaka sasa hivi umeshinda vitu vingi. Hebu tueleze siku ile ilikuwaje katika shindano?
Kwanza nadhani ndo nilikuwa misi mnene kuliko mamisi wote pale.
Ndio. Sio mnene, una mwili kidogo.
Ehe. Alafu ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kusimama mbele za watu wengi.
Ndio.
Na nakumbuka kabla sijapanda kwenye stage, mama yangu alikuja.
Sawa.
Alikuwa hapendi mimi nifanye vile, lakini kwa mara ya kwanza alikubali. Lakini pia aliniambia vitu vingi ambavyo mimi nilivyokuwa napanda stage nilikuwa navifikiria sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kitu ambacho aliweza kuniambia, kwa sababu kuna kuwaga na maswali kwenye pale Miss Tanzania, kuna maswali tunaulizwa.
Ndio.
Mamangu akaniambia, mamangu ni mtu wa dini sana, anapenda sana kusali. Akaniambia na his feelings kwamba utaulizwa swali namba 1.
Ndio.
Kwa hiyo yani make sure akili yako yani inasoma swali namba 1, kwa sababu maswali tulipewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe utaulizwa swali namba 1. Mimi sikuchukulia ile serious kwa sababu nilijua bana anaongea tu kwa sababu ni mzazi.
Ndio.
Kwa hiyo tulivyoenda wakati wanaitwa top 10, top 5, naenda naitwa jina langu, lakini bado akili yangu inamfikiria mamangu. Kwa hiyo ilipofika muda wa maswali, hatua ya top 5, tumeshasimama, tuko mimi, Wema, Jokate, Sarah Kangezi, tumesimama pale, mimi ndo mtu wa kwanza kuulizwa swali.
Hatua ya top 5. Ndio.
Na niulizwa swali namba 1.
Eh, bwana. Nani kama mama?
Nani kama mama? Kwa hiyo nilipouliza ile swali, mimi akili yangu moja kwa moja ikavurugika. Nikaanza kujiuliza kwa nini mamangu aliniambia hivyo.
I say.
Sikuweza kujibu swali.
I say.
Nikalia tu.
Ai, ai, ai. Lakini hata hivyo, pamoja na kuwa haukupata ushindi siku ile, kwa miaka yote hii hapa mbele umekuwa mshindi wa vitu vingi sana, umekuwa star mkubwa. Wasichana wengi tunaona wasipopata nafasi, hata wavulana wasipopata nafasi ya kwanza kwenye sehemu wanaanguka sana, lakini wewe hujaanguka. Ulifanya nini mpaka ukafikia kuwa star mkubwa kiasi hichi?
Sijui niseme nini. I think I'm blessed.
Okay.
Yeah, hicho tu nachoweza kusema.
Ana baraka. Mmeshawahi kukosana kwenye kazi yenu ya sinema na kwa nini? Wewe Irene vipi bwana? Wewe JB vipi bwana?
Yeah, kwenye kazi kuna kukosana, lakini tunakosana kikazi zaidi, kwa sababu katika filamu zote ambazo tumefanya mimi nilidirect hizo filamu, na Irene anapenda kulala.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo kwenye kuamka ni ugomvi kwenye filamu zake na kwenye filamu zangu.
Ndio.
Kwa hiyo tunagombanaga sana kwenye kuamka, kwa sababu mara nyingi tunafanya filamu hizi tukiwa kambini.
Ndio, ndio. Sawa kabisa.
Lakini ugomvi wa kugombana nje ya kazi hatujawahi, na ni rafiki yangu sana, na ndio maana hata katika shindano hili aliniomba sana nimwachie, kwa sababu wanawake kama naona akishindwa hulia na kuanguka kama kwenye Miss Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo nisingeweza kuona kitendo kile kikijirudia.
Okay. Kwa mfano ikitokea upate nafasi ya kuwashauri mashabiki wa Yanga kitu chochote au timu ya Yanga, utapenda kushauri kitu gani?
Watoe support, wazidi kutoa support tu kwa Yanga, na sana sana tukiwa tunacheza mechi, sana sana zile na za wapinzani wetu, waje kwa wingi na wamevaa jezi kama mimi ninavyoendaga, ya kuonyesha ile kweli wewe ni Yanga.
Ndio. Sawa sawa. Kwa sababu Irene wewe ni Yanga damu, maana yake unaweza ukaimba hata wimbo mmoja mnaoshangilia nao pale. Hebu tuimbie.
Napenda Yanga.
Okay, sasa tutapata swali kutoka kwa wale ambao wanafuatilia show hii pamoja na Mtani Jembe kwa mtandao wa Facebook. Na hapa tunaye Teresia Sebastian. Teresia Sebastian anasema kwa nini labda mkiigiza mna mahusiano kwenye movie alafu mnakuja kuwa na mahusiano pia barabarani? Inakuwa hivyo?
No, haiko hivyo. Sema kinachotokea ni kwamba tukiwa kwenye tunaigiza, tunajitahidi kuonyesha uhalisia. Kwa hiyo saa nyingine mtu anashindwa kuamini kwamba ile ni maigizo tu, anaamini kwamba inawezekana hawa watu wapenzi kweli, lakini si kweli.
Ni wapenzi kweli. Safi sana. Basi tupate swali moja kutoka kwenu jamani mliokaa hapa. Nani ana swali kwa Irene? Karibu brother.
Naitwa Ali dada. Nilikuwa napenda kujua labda bado uko na shemeji yetu au umeshaachana naye? Mimi.
Kifupi tu sipendagi kuzungumzia private life yangu in public.
Asante sana. Asante sana. Basi tumeangalau mfahamu Irene kwa namna fulani kidogo, lakini usisahau kutembelea ukurasa wetu wa Facebook na kama unaenda kwenye Twitter account tumia hashtag ya Kilichats, na pia uingie katika website yetu ya kililager.com/nmj. Ni kwa njia hiyo peke yake unaweza kupata nafasi ya kuja hapa kuwa sehemu ya show au ukapata zawadi ya kwenda kuangalia mechi ya Nani Mtani Jembe inafanyika Desemba, kila kitu ukiwa umelipiwa na Kilimanjaro Premium Lager. Tuko pamoja jamani?
Bibi, zungusha.
Zungusha, leta kama tulivyo, fungua ina hii na hii na hii kili.
Fungua akili na uburudike, uburudishe ufunguke, sherekea kikwetu kwetu, leo bata batani, ni kwetu mimi nawe rafiki, tupate mzuka, fanikisha, zungusha tena, zungusha tena, kili yatupa burudani, shika kili mkononi, bila tunaopa burudani, kikwetu kwetu uwanjani, zungusha kili na ufurahie, na ufurahie, zungusha kili na ushereke, na ushereke.
Muziki wetu kikwetu kwetu, ina ladha yake. Ruka, karibuni wote tufurahi wote.
Tena zungusha.
Zungusha.
Kilimanjaro Premium Lager, bonge la kiburudisho kwa Watanzania.
Asante. Tunaendelea na Nani Mtani Jembe promotion hapa katika Kili Chat Show. Kwa sasa hivi unaweza kuangalia kwenye screen yako ukaona msimamo jinsi ulivyo, nani anaongoza. Unayo nguvu ya kuipa timu yako kuongoza katika promotion hii na hatimaye kupata pesa. Kadri unavyozidi kutuma message ndio unavyozidi kuipa timu ushindi, lakini pia ndio unasimama kwenye nafasi ya kupata tiketi ya kwenda kuangalia Nani Mtani Jembe VIP, kila kitu kikiwa kimelipiwa na Kilimanjaro Premium Lager. Na leo kwa bahati nzuri tunaye mshiriki wetu mmoja ambaye ametuma SMS nyingi za kuitetea timu yake, na hapa tutampigia simu kuona nini ambacho ataweza kupata kama zawadi yake.
Hello.
Martin,
Ni habari.
nzuri, mimi naitwa Gardner.
Gari na habari yako?
Salama, hii ni Kili Chat Show, niko na JB pamoja na Irene Uwoya.
Okay.
E bana, hongera sana, umeshinda zawadi kutoka Kili Chat Show kwa ajili ya kwenda kwenye mechi ya Nani Mtani Jembe. Hongera sana.
Ah, safi sana.
Martin, wewe uko wapi?
Mimi niko Mtwara ndugu yangu.
Bwana, tutakusafirisha na VIP ticket uje kuangalia, na sijui wewe ni mshabiki wa timu gani?
Ah, kama kawaida mitaa ya Jangwani hiyo.
Hapo ndio unapokosea.
Nafikiri na washabiki wenzio wa Jangwani wamekusikia, kwa hiyo zawadi yako ndio hiyo, ticket ya VIP, kila kitu kitalipiwa kutoka Mtwara na hoteli, na utaenda kuangalia mechi. Sasa Martin, naomba uchague namba kuanzia 1 mpaka 30, ipi unaipenda ili tukupatie mtu wa kwenda naye.
Ndio. 1 mpaka 30.
Ndio.
Naipenda sana namba 7.
Namba 7. Okay.
Ndio.
Nani uko kwa siti namba 7? Hapo nani siti namba 7 jamani? Hongera sana eh? Katika siti namba 7 umempata mwana Yanga mwenzio. Kwa hiyo hongera sana, jiandae kuja kwenye mechi ya Nani Mtaji Jembe. Haya, mshindi wetu katoka Mtwara anaitwa Martin, ni mwana Yanga, tumpe pongezi sana.
Kwa sababu tu ametuma message nyingi za kuitetea timu yake ya Yanga ili iweze kupata ushindi wa milioni 80. Na sasa tutakuja kuangalia. Okay, sasa tuzungumze na bwana JB.
Naam.
Mambo vipi mzee?
Sawa, mambo vipi?
Safi, karibu sana. Mshabiki mkubwa sana wa Simba kiasi kwamba unafuata mpaka mechi zao za mikoani, ni kweli?
Ya, ni kweli.
Experience ya Simba mikoani na Dar es Salaam tofauti ikoje? Kiushabiki zaidi.
Simba si mikoani na hapa tu. Dunia nzima wanashangilia Simba.
Ndio.
Na hata katika hizi trial match zilizofanyika South Africa juzi, mimi niliandamana na timu.
Ndio.
Huwezi kuamini tulikuwa tunacheza kule kama tuko nyumbani. Nusu ya watu
Nusu ya watu.
Kwa hiyo Simba si tu mikoani na hapa, naweza kusema karibu dunia nzima. Tunashukuru kwa kweli watu wengi ambao wanajifahamu, wenye uelewa mkubwa, wengi wao wako Simba. Sina maana huko hawana uelewa. Na ndio maana unakuta ni timu ambayo inaweza kuwa na watu wengi sana nje. Wenzetu wa Jangwani wanajikongoja.
JB, unao marafiki ambao wanacheza kwenye timu ya Simba, na kama ndio ni nani na nani, na urafiki wenu nje ya uwanjani unakuwaje?
Ya, ukiangalia hata kwa wale watakaotembelea mitandao yangu, niko karibu sana na karibu wachezaji wengi sana wa Simba.
Ndio.
Niko karibu sana na kocha msaidizi Suleiman Matola.
Ndio.
Niko karibu sana na mchezaji bora wa Afrika Mashariki Emmanuel Okwi.
Ndio.
Na hata kabla hajaja nilikutana naye pamoja na forward aliyebaki wa Yanga, sitaki kumtaja jina, wakati yuko Yanga tukaongea na nilimshauri kwamba kama nataka maendeleo yake yawe mazuri aje Msimbazi. Nikapiga nao picha. Ukienda kwenye Instagram yangu utaona nilipiga nao picha na aliniahidi yuko Yanga lakini hana furaha.
Ndio.
Rudi nyumbani. Kwa hiyo niko na wachezaji wengi Kisiga, niko na Juma Kaseja karibu ingawa yuko Yanga. Kwa kweli mimi niko karibu sana na wachezaji. Mimi napenda mpira na hata wa Yanga wengi niko nao karibu.
Sawa sawa.
Karibu wachezaji wengi, hata kutaja naogopa kwa sababu nikitaja wachache wengine watajisikia vibaya kwamba sikuwataja.
Sawa sawa kabisa. JB, hatua ya uigizaji uliofikia ni kubwa sana na kiasi Tanzania inakupenda kweli kweli. Lakini hatujawahi kubahatika kujua uliingia vipi kwenye filamu. Maana tuliona ghafla huyu hapo mtu ana uhodari wa kuigiza. Ilikuwaje kwaje?
Ya historia yangu ya jinsi ambavyo nimeigiza si nzuri sana kwa kwamba inaweza ikawashawishi wengine waingie. Mimi nilikuwa sipendi filamu na nilishawishiwa na rafiki yangu, nisimwite rafiki, namuita ndugu yangu Singo Mtambalike, Rich Rich, kwa sababu tulikuwa tunakaa mtaa mmoja Mori.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Kwa bahati zamani wengi tulikuwa tunakaa Mori. Mimi nilikuwa nakaa Mori, Bishanga alikuwa anakaa Mori, Waridi alikuwa anakaa Mori, Ray tuko naye Mori.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi tulikuwa Mori, waigizaji wengi tuko kule. Kwa hiyo wakati wao wanaigiza, wakati wanarudi walikuwa wananishawishi mimi niigize.
Ndio.
Na niliigiza kwa kumfurahisha mwanzo, lakini sikuamini kwamba nitapenda filamu hivi na filamu itakuwa sehemu ya maisha yangu.
Sawa sawa kabisa.
Kwa sababu katika kitu ambacho nakipenda kuliko kitu chochote sasa hivi, wa kwanza ni Mungu, lakini filamu kama kazi ni kitu ambacho nakipenda, na filamu ndio kazi yangu ya kwanza inayonipatia ugali na kunifanya niwe hapa.
Ndio. Ndio. Safi sana. JB, big up. Wakati tunaendelea kufuatilia Kilichats Show, hebu tupate sekunde kidogo kuangalia kazi ya JB.
Yaani huyu ameoza.
Mimi ni mwizi.
No interruption, 'cause we dey yo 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 yo.
Kosa la defense ni goli.
JB. Ulikuwa unajaribu kuzungumzia nini katika Mzee wa Swaga?
Mzee wa Swaga ni aina ya filamu ambazo nazifanya zinazohusiana na utapeli.
Ndio.
Hii ni filamu ya tatu na zote natumia jina la Eric Ford.
Ndio.
Nilianza na Signature, nikaja Senior Bachelor na sasa ni Mzee wa Swaga. Namna ambavyo watu wanaweza kutapeli watu na kujipatia mali. Huwa na kawaida ya kila mwaka kutengeneza filamu za kitapeli na natumia ya Eric Ford kama Bond alivyokuwa anatumia 007. Kwa hiyo ni mwendelezo. Kwa hiyo Mzee wa Swaga ni aina ya filamu kama zile za Senior Bachelor na Signature za utapeli. Lakini tutajifunza mengi humo na tutajifunza jinsi ambavyo watu wanatapeliwa. Ndio maana slogan ya filamu hii inaitwa Kosa la Defense ni Goli, kama tutakavyowafunga Yanga.
Haya, tukiwa tunaendelea kwenye Kilichats Show, msisahau kutembelea ukurasa wa Facebook. Ndio kwa namna hiyo peke yake mtaweza kutuma maswali yenu. Tuna swali kutoka kwa Hamidu Faraji. Anasema kwenye kila filamu kuna somo la kujifunza. Unajifunza nini kwenye filamu zako?
Kwa mfano kwenye Mzee wa Swaga, sisi ndio tunafundisha kwa sababu sisi ndio watayarishaji. Kuna kitu tunakiona alafu tunawafundisha watu. Kwenye Mzee wa Swaga tunajifunza namna ambavyo tunaweza kujikinga tusiibiwe. Tanzania na Dar es Salaam kwa ujumla kuna watu wajanja sana sana, ambapo ukikosea kidogo unaweza ukaibiwa. Hapa tukiuliza watu ambao wameshawahi kutapeliwa, karibu wengi tumeshatapeliwa. Lakini tunatapeliwa kwa sababu tunafanyaga makosa. Ndio maana narudia tena, slogan ya filamu hii inaitwa Kosa la Defense ni Goli. Tunashindwa kulinda mali zetu. Na watu ni wajanja na wana akili sana.
Sawa, tupate swali kutoka kwenu ambao mmefika hapa jioni ya leo. Nani ana swali kwa JB? Okay dada, karibu.
Kama ulivyosema, ni mpenzi shabiki wa kweli wa timu ya mpira wa miguu. Katika movie zako nilivyoangalia, kuna movie moja uliact kuhusiana na mipira, mpira ulikuwa kama coach. Lakini kwa nini usitengeneze movie ambayo inaugusa mpira moja kwa moja? Ile movie ilikuwa inahusiana na kitu kingine, ikaingia mpira kama sehemu ya kazi. Kwa nini usitengeneze movie ambayo inahusiana na mambo ya mpira moja kwa moja?
Yeah, asante kwa swali. Na hiyo movie ilikuwa inaitwa Zawadi Yangu, nilishirikiana na Irene, lakini nilifanya pia kwa sababu ya mapenzi. Nilikuwa nazungumzia makocha. Makocha ni watu ambao watu wanawachukulia kirahisi sana Tanzania, lakini ni watu ambao ndio wanatengeneza vipaji, hasa makocha wale wa chini kabisa.
Ndio. Sawa sawa.
Filamu inazungumzia dada ni ya kuhusu makocha, inaitwa Zawadi Yangu.
Ndio.
Niliact kama kocha wa mpira, lakini kwa sababu wengi wameguswa, nitafanya tena nyingine ya mpira ambayo nitazungumzia moja kwa moja mpira kama ambavyo unasema. Asante kwa ushauri na Jerusalem Film Company tutafanya kama unavyo.
Kililager.com ndio website ambayo unatakiwa kwenda, kililager.com/nmj. Usisahau pia kutembelea kwenye ukurasa wa Twitter na uka hashtag Kilichats, bila kusahau Facebook. Huko kuna zawadi ya kwenda kuangalia mechi kwa VIP. Okay? Nani mtani jembe. Na pia usisahau kuipigia kura timu yako iendelee kukusanya pesa milioni 80 ambayo Kilimanjaro Premium Lager wanazitoa. Kwa usiku wa leo tumefikia pazuri. Big up sana kwa JB, big up sana kwa Irene Uwoya.